Maagizo ya Mahakama Kuu ya kuizuia serikali kutekeleza sheria ya chanjo ya lazima ili kupokea cheti cha kubaini chanjo hiyo ya COVID-19 yangali yanatekelezwa hadi kesi hiyo iliyowasilishwa dhidi ya uamuzi wa serikali itakaposikizwa na kuamuliwa. Hayo yamebainika huku Jaji Antony Mrima akiagiza kujumuishwa kwa kesi 5 zinazofungamana na hatua ya serikali kulazimisha Wakenya kupokea chanjo ya COVID-19. Kesi hiyo itatajwa Februari mosi mwaka huu.
Maagizo ya mahakama kusitisha utekelezwaji wa kanuni ya serikali ya kutaka kila mtu anayetafuta huduma ya moja kwa moja kutoka kwa serikali awe amepokea chanjo yangali yanatekelezwa. Wakati wa kurejelewa kesi hiyo, Jaji Antony Mrima alijumuisha kesi zote 5 zinazodhamiria kupinga kanuni ya serikali. Serikali pia ilikuwa imetaka wale ambao hawajapokea chanjo ya COVID-19 wasikubaliwe kuingia katika sehemu za umma na burudani kama vile mbuga ya wanyama, vilabu na mahoteli. Kwenye malalamishi yaliyowasilishwa, hatua hiyo ya serikali imetajwa kuwa ukandamizaji na kinyume na katiba, ambako mmoja wa walalamishi Enoch Aura alidai kwamba serikali ilikuwa imeweka mikataba ya kisiri na kampuni ya kimataifa ya kuuza chanjo ya COVID-19. Mlalamishi huyo aliowasilishwa na wakili Harrison Kinyanjui alitaka waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangazwa asiyefaa kuhifadhi kiti cha uwaziri kwa kukiuka kifungu cha 6 cha katiba kuhusu usimamizi na maadili. Waziri huyo na washtakiwa wengine wana siku 14 kuwasilisha majibu yao kuhusu madai ya walalamishi, huku walalamishi wakiwa na hadi siku 7 kuwasilisha malalamishi zaidi iwapo wangependa kufanya hivyo. Kesi hiyo sasa itasikizwa mnamo Februari mosi mwaka huu. Sarafina Robi, Darubini.